Tuko na Kisugu, shabiki na mwanachama klabu ya Simba Sports Club. Tutapiga naye story kile ambacho kinaendelea. Inakuwaje mzee wangu?
Safi, mambo vipi kaka?
Wema?
Kwema, namshukuru Mungu mwingi wa Dabi ya Simba na Yanga huwa siku zote nazungumza dabi haina udogo.
Uliona dabi?
Unapozungumzia swala la Simba na Yanga nazungumzia timu ambazo zenye upinzani wa jadi. Nafikiri umeona kwa mara ya kwanza Simba Queens wanacheza pamoja na Yanga Princess. Umeona namna ambavyo watu walivyofurika. Ni mechi ambayo huwezi kukuta Azam labda anacheza na Mbeya City, Azam watu kafurika hivi. Kwa hiyo dabi inakuwa dabi, lakini mwisho wa siku mpira lazima tuheshimu matokeo yake. 90 minutes tumepata suluhu, namshukuru Mungu. This is football.
Kisugu, leo mida kama ya saa 11 hivi CAF wameposti rasmi kwamba goli bora la wiki ni la Clatous Chota Chama, anafunga kwa free kick mpira uliokufa dhidi ya Horoya katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Unaungana na CAF ingawa kuna watu wengine wameanza kudondosha zile komenti zao.
Kwanza niwapongeze CAF kwa kitendo ambacho walichokifanya. Pia nimpongeze mchezaji wetu Clatous Chota Chama. Mimi nafikiri kwa uwezo wa Chama, kwa mtu wa mpira hawezi kudoubt katika hilo. Lakini pia hili linakwenda fundisho kwa baadhi ya watu ambao wanajaribu siku zote kuwashusha wachezaji wa klabu ya Simba. Tujue kwamba tuna player wazuri, tuna quality ambayo iko sawa sawa, na ndio maana hivi sasa wanavyozungumza, licha wanapozungumzia tu goli bora, pia wanazungumzia ushindanaji wa kiungo bora, pia naye bado yupo anagombea. Hii inaonyesha namna ambavyo performance ya Chama ilivyokuwa iko juu. Ukiondoa tu hayo magoli bora, mimi nahisi kwamba hata ukiangalia hivi sasa kwa bara la Afrika, ukizungumzia viungo ambao wenye udambu udambu, kila mmoja anatamani kumuona ni Clatous Chota Chama. Kwa hiyo mimi kwangu binafsi niwapongeze sana CAF, wamefanya maamuzi sahihi namna ambavyo wakuchagua goli bora lililofungwa na Clatous Chota Chama.
Tulipiga story mara ya mwisho, kulikuwa na kauli mbili, Simba imeshuka, Simba haijashuka. Ukahitaji vigezo watu wakuletee. Unaendelea kuongeza mlima. Simba hii haijawahi kumfunga mtu goli 7 kwenye ubora wake, kuingia kwenye hatua robo finali. Hii imefanya. Unaenda kuambia wale ambao bado wanaamini kama Simba sio ile.
Kwanza niwaambie watu ambao football wamevamia. Kwa sababu gani nasema kwamba na hakika kwamba Simba hii kwa ubora wake hakuna Simba miaka miwili mitatu nyuma iliyopita inaweza kufikia kwa ubora Simba hii. Na ndio maana unaona Simba hii imetengeneza rekodi kubwa kulikoni Simba ile. Simba ambayo unazungumzia labda Luis Miquissone, Simba ambayo unazungumzia labda Lali Bwaria, Simba ambayo unazungumzia Tadeo Lwanga. Kwangu binafsi ukiangalia kinumbers bado Simba hii inaweza kuwa bora. Lakini cha ajabu Simba hii ndio inaonekana ambayo si bora. Lakini kwa sababu siku zote napenda kusema kwenye football kuna watu wamevamia mpira. Mwisho wa siku hatuhitajiki kutumia nguvu nyingi, kimsingi ni kuwaelekeza. Kimsingi ni kuambia kwamba kwenye football kuna moja mbili tatu ili tuweze kufika mwafaka. Kwa sababu gani nazungumzia hivyo? Nazungumzia hivyo, Simba hii imemtoa mchezaji anakwenda kucheza taifa kubwa la Afrika, maana yake Senegal. Hii inaonyesha ukubwa wa Simba. Kwa lazima tuwapongeze scouting ya Simba. Mara nyingi wamekuwa wameshutumiwa sana namna ambavyo wanapokwenda kufanya usajili, si ndio? Lakini leo faida yake tumeona Simba kwa mara ya kwanza, ukiachilia kucheza robo finali kwa miaka 4 mfululizo, leo tunapeleka zaidi ya mara mbili mara tatu wachezaji wanne katika timu ya Afrika. Hii inaonekana vipi? Hii maana yake tuna quality player ambao wako sawa sawa kuipambania timu.
Kauli ya kiongozi wa Simba ni kauli ya wanasimba. Siku zote iko hivyo. Na kauli yenu mnasema Simba ni nguvu moja. Tajiri Mohamed Dewji amezungumza kwamba ana ugomvi na yoyote ambaye amemtukana ama anaendelea kumtukana kwa sababu haya ni maisha na ameshazoea maisha hayo na amewasamehe wote. Nyinyi wana Simba mmewasamehe waliokuwa wakimtukana Mo Dewji?
Kwanza nimpongeze Mohamed Dewji. Ni mtu ambaye ameonyesha kwamba ana uwezo mkubwa sana kufikiri. Na hapa ndipo unakoona utofauti kati ya mwanadamu na mtu. Unajua watu wengi hawajui kama kuna tofauti mkubwa kati ya mwanadamu na mtu. Sifa ya mwanadamu na sifa ya mtu ni vitu viwili tofauti. Mo ameonyesha sifa ya mwanadamu. Mwanadamu ni yule ambaye anayepata muda wa kukaa kutafakari jambo. Jambo hili uzuri wake ni nini? Jambo hili ubaya wake ni nini? Baada ya kukaa kutafakari kile ambacho alichokifanya, mimi nasema tumpongeze. Tumpongeze sana. Kwangu mimi mwana Simba, kwa sababu hakuna mtu aliyenikosea, alimkosea bosi wetu, bosi ameamua kusamehe, mimi nikatae nani? Kwa binafsi na mimi nimesamehe.
Mmemsamehe.
Hatuna shida katika hilo, kwa sababu najua this is football, najua ni binadamu, hakuna mwanadamu ambaye amekamilika. Nafikiri mapungufu aliyokuwa naye tusifike mahala kupeleka kama hukumu. Kwa hiyo Mohamed Dewji tumpongeze katika hili, ameonyesha wanadamu.
Lakini huyo mtu ambaye anaambiwa kwamba anatukana anakataa kusema kwamba hajawahi kutukana, na kama kuna tusi lolote semeni. Kisugu, kuna tusi lolote unalikumbuka?
Hizo ndio sifa za mtu. Hizo ndio sifa za mtu. Unajua kuna watu wa matusi hawajui ni nini.
Wao kuna baadhi ya maneno yakitamkwa wanahisi ndio matusi. Pia kuna maneno unaweza kutamka yakawa ni matusi zaidi kuliko ni hicho ambacho watu wanachofikiria katika akili yao. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nachoweza kusema, hawezi mtu kama Mo kusema fulani amenitukana nimsamehe aliyakuwa hajatukanwa. Ni kweli kwamba hayo matusi yalikuwepo, lakini sisi hatuwezi kuyarudia kana kwamba tukiyarudia itaonekana kwamba sisi sasa ndio tunatukana. Na hiko ndio ambacho nikitafuta Semanile. Hiko ndio kitu ambacho nikitafuta Semanile, ili watu wapate kusema, aseme mnaona sasa watu wanaotukana. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo mwambieni Semanile, kinachotakiwa mwanadamu ukivuka nguo unatakiwa uchutame. Mizari amesamehewa, yeye ni kitu ambacho cha kukubali na kuweza maisha kuona na kwenda.
Anasema kama kosa ama kama tusi kumwambia atie bilioni 20 matusi, ataendelea kumtukana.
Sawa, aendelee kutukana kwa sababu unajua siku zote kuna watu si waungwana na kuna watu waungwana. Kwa hiyo sisi Simba Sports ni watu waungwana. Kama yeye ataendelea kutukana, basi mwache aendelee kutukana ukumbi wake. Lakini tunachotaka kumwambia siku zote, akiendelea kumgusa tajiri, akiendelea kumgusa tajiri, sisi tutamchokonoa. Yes, atamgusa, sisi tutamchokonoa kwa sababu sisi tunamjua kuanzia kidole chake gumba mpaka nywele yake ya mwisho. Lakini hatutaki kwenda huko kwa sababu tajiri mwenyewe amesamehe. Sisi tuna nini cha kuzungumza katika hilo?
Mbona kama unachimba mkwara?
Hapana, sio kuchimba mkwara. Mimi nafikiri ananijua vizuri, wala ana shida na mimi. Anajua mimi ni mtu wa namna gani, nikiamua kusema hizi nasema, lakini kimsingi tunatakiwa tumwambie siku zote, hakuna mwanadamu aliyekamilika katika hii dunia. Kila mwanadamu ana madhaifu yake. Hili jambo halipingiki. Kwa hiyo kama yeye amesema amesamehe, muungwana alitakiwa yeye akubali. Katika hili mizari amesamehe na mimi nimesamehe, maisha afanyeje? Yaende. Kama yeye anasema ataendelea kutukana, basi mwache aendelee kutukana. Hiyo haina shida.
Kisugu, ilikuwa ni wiki ya timu zetu za vilabu, tumejaa uwanjani, mvua zinanyesha, jua linawaka, lakini tunashangilia mwanzo mwisho. Zamu ya taifa sasa, Tanzania tunaenda kutafuta nafasi ya kucheza mataifa huru Afrika kwa maana ya AFCON dhidi ya Uganda. Una nini la kuambia Watanzania ambao ndio wenye jukumu la kwanza kuhakikisha timu inashangilia, tunashangilia wakati timu yetu ikivaana dhidi ya Uganda kule nchini Misri?
Kwanza niwaambie Watanzania, ligi imesimama. Na sababu ya ligi kusimama ni kuweza kupisha timu za taifa. Na ndio maana wachezaji wengi ambao tulikuwa nao katika hivi vilabu waliopata bahati ya kuchaguliwa kwenye timu za taifa wamekwenda, maana yake hawapo. Nichukue fursa hii niombe sana Watanzania. Mizali ligi imesimama, tunakwenda kuangalia kwamba mechi za taifa na mechi ya taifa inacheza siku ya Ijumaa kwa maana tarehe 24. Niombe sana Watanzania, dua na sala tuelekeze katika timu yetu ya taifa Tanzania. Kama Mtanzania kweli, kama Mtanzania kweli, kama Mtanzania halisi, kwamba unajua mimi ni Mtanzania na mimi ni mzalendo, inapaswa sasa hivi kwenda kuiunga mkono timu ya taifa, aidha kwa dua au kwa sala, ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Na nina imani namna ambavyo management ya chama cha mpira wa miguu ilivyojipanga, technical bench ilivyojipanga, na wachezaji wote ambao tumewaita kutoka nje ya nchi wameshawasili, wako Misri, naamini tukienda kuongeza nguvu, tukipeleka dua na sala, tunakwenda kumfunga Uganda katika nchi ya Misri, katika jimbo la Ismailia. Na ina imani tukishampiga Uganda katika hiyo mechi tarehe 28 tunarudi katika Benjamin Mkapa, tunaongoza nguvu zetu wa Tanzania ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri ili tutoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Hii ni taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe ni Mtanzania, una sababu gani ya kuto kuiunga timu ya taifa wa Tanzania? Nichukue nafasi hii pia nikuombeni sana nyinyi waandishi wa habari. Mmekuwa na mchango mkubwa sana katika mpira wetu wa miguu katika nchi. Mmekuwa na mchango mkubwa sana kwenye michezo katika nchi. Na kuombeni sana, tumieni nguvu kubwa, nendeni wafahamisheni wa Tanzania kwamba timu ya taifa inacheza tarehe 24, tunahitaji dua na sala. Timu ya taifa kuna marudiano tarehe 28, tunahitaji wa Tanzania kuja kuisupport katika uwanja Benjamin Mkapa. Kwa nini nasema hivyo? Taifa hili kwa mujibu wa sensa iliyopita juzi tuna watu zaidi ya milioni 60. Tukienda kupeleka nguvu sana katika vyombo vya habari, tukaenda kuhamasisha watu kutumia nyinyi waandishi wa habari, na imani tuna uwezo wa kujaza katika uwanja Benjamin Mkapa. Lakini cha ajabu, cha kusikitisha sana sana sana, taifa lenye watu zaidi ya milioni 60 unaweza kuja kuikuta timu ya taifa Tanzania inacheza, kuna watu 200, kuna watu 300. Hii haituitendee haki timu ya taifa. Na hili jukumu hili ninalozungumza, na imani nyinyi waandishi wa habari ndio mnaweza kulibeba, kwa sababu ninyi ni kioo cha jamii. Unajua, nataka kuleta kumbukumbu ndogo sana ambayo na imani kwamba kuna watu wengine inaweza ikawagusa. Wakati mwalimu Maximo, yule mnamuita Maximo wa Brazil, Wakati anakabidhiwa timu Maximo, wakati anakabidhiwa timu, kuna baadhi ya waandishi wa habari walisema tunaamua kuweka silaha chini na kuiunga mkono timu ya taifa. Sasa kama ni kweli, kumbe kuna muda inaonekana waandishi wa habari mnashika bunduki zenu mkononi. Sasa kama mmezishika, na kuombeni sana ziwekeni chini ili tuiunge mkono timu yetu ya taifa. Na tukiamua Watanzania tunaweza, tukiamua Watanzania tunaweza kuja kujaza uwanja wa taifa kuja kuisupport timu yetu ya taifa.
Sugu, niseme asante kwa timu yako na nikushukuru sana.
Nashukuru sana na mimi niwaombee sana, mnafanya kazi nzuri sana. Mungu aendelee kuwapa afya njema ili kuhakikisha kwamba mnafanya kazi yenu kwa ufasaha na mnakwenda kuwaeleza Watanzania kwamba kuna mechi tunacheza, kiingilio kimewekwa reasonable TFF nafikiri 3,000 na 10,000. Kwa hiyo niwaombe na 5,000, niwaombe sana Watanzania wote kwa nguvu zetu tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa tarehe 28. Lakini kabla ya tarehe 28 tunahitaji dua na sala tarehe 24 ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo mazuri. Mnajua kuna mambo tu yameibuka hapa. Hii timu si ya mtu. Hii timu.